Miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia zaidi kunako matamasha mbalimbali ni burudani inapokuwepo ya kiasi ambacho kinatoshea haja za watazamaji. Kuelekea kunako tamasha ama kilele cha wiki ya Mwananchi tarehe 22 Julai, basi burudani zinakuwa ni nyingi pamoja na burudani kubwa ya soka ambapo tunafahamu mpaka hivi sasa Young Africans wamekwisha mualika Kaizer Chiefs ndiye atakuwa mgeni mwaliko ama ndio itakuwa mechi ya kirafiki siku hiyo. Lakini kando ya mechi hiyo kunakuwa kuna burudani nyingi za kuvutia, na hapa nakwenda kuzungumza na Jimmy Manzaka. Yeye ni miongoni mwa wale watumbuizaji ambao pia ni mashabiki ama wapenzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wake atanieleza kuelekea kunako kilele cha siku ya Mwananchi amejiandaa vipi, burudani itakuwepo, lakini akikiangalia kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans, usajili uliofanyika, anaiona wapi hatima yao kunako msimu ujao wa mashindano. Hii ni Mpenja TV, muda wote tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali. Dar es Salaam wanapatikana Kinondoni Studio na Sinza madukani. Kule Mwanza ni mtaa wa Ghana, bila kusahau Dodoma. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Jihakikishia huduma bora ya ulinzi ukifanya kazi na K4S Security. Takuwa mchoyo wa fadhila nisipowataja wasafishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Mimi naitwa mtaalamu Jade Aziza Ali Shentembo, niite Jado. Nyuma ya kamera yupo Zaisha Mohamed. Karibu tuzungumze na Jimmy, yeye atatueleza mengi kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kilele cha wiki ya Mwananchi. I wish utaenjoy. Karibu Jimmy, mambo vipi?
Poa sana Jado Fidi Force.
Jado Fidiforce.
Wanasema bwana, cha kwanza kwanza mimi nitampatia kwanza sauti ya kake, sauti ya radi wa Baraka Mpenja, kwa sababu bwana, hii ni kitu kikubwa sana.
Baraka Mpenja
Pasipo usimpatie mtu maua pale anapofariki, mpatie maua yake pale angaki mzima.
akiwa mzima.
So mimi nimeshukuru kwanza kwa sababu hapa kwenye niko kwenye ofisi ya Mpenja TV. Nimefika mimi mwenyewe ndani ya ofisi ya Mpenja TV, nimekaribishwa vizuri licha ya Baraka Mpenja mwenyewe hayupo, ila mmenipokea vizuri, supervisor amenipokea vizuri, management yenu yote imenipokea vizuri mpaka mmenionyesha ofisi na eneo na eneo, oh, kude chapeau, sauti ya kake, sauti ya radi.
Umefurahi?
Hivyo baba, mwanaume sio bilobela tu, mwanaume ni action. Wanasema kwa Kilingala, il faut maloba, il faut musalele kama maloba. Yani natakiwa maneno, maneno, kazi izidi maneno, sio maneno izidi kazi. So wewe unanionyesha kitu moja cha unaniprove sana. Ndio maana unaona sauti ya kake, sauti ya radi. Batika huko papa.
Sawa sawa Jimmy, afu na mimi sikukutambulisha vizuri. Mfalme wa Rumba.
Mfalme wa rumba. Daima mbele nyuma mwiko Yanga ni number 1. Coco Chanel Chancelo Kopamba. Anakula na kila mtu akiwa nacho sema choyo wa kutoa Baraka Mpenja.
Bwana, hii imeenda. Hii imeenda. Tutakuja huko Jimmy.
Yeah.
Nataka kabla tujafikia kunako kilele cha wiki ya Mwananchi na kuyajua mengi kutoka kwako, tuanzie hapa. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa imekwisha fanya makubwa, tumeona sajili mbalimbali, utambulisho wa jezi na uzuri umevaa uzi mpya. Kambi hivi sasa inaendelea kule Avic Town. Nataka tathmini yako kwa urefu ama kwa ufupi mpaka hivi sasa klabu ya soka ya Young Africans ilipofikia, kuanzia kwenye usajili, unaiona Yanga ya namna gani msimu unaokuja? Tuanzie kwenye usajili.
Yeah, mimi nikasema kama unajua Yanga ilikuwa na malengo yake. Na Yanga sasa hivi mimi siwezi nikaongelea sana kwa sababu Yanga na malengo. Yanga na malengo yenye imejiwekea wenyewe, na viongozi ni watu wenye akili. Viongozi ni wasomi, na kamati la RS, rais wangu, nafikiri alijua kuchagua nani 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 ili wapate kufanya nini, wapate kuongoza Yanga. Nikifikiri Yanga ilikuwa kwenye mabadiliko, Yanga ilikuwa kwenye mambo tunaweza tukasema kama uwenyekiti, lakini sasa hivi imekuwa kwenye mambo ya urais, rais. Sijui unaelewa, rais. Ile ni kitu kikubwa. Na sasa hivi chochote kile kinaweza kukosekana ndani ya Yanga, lazima tumwangalie RS, rais wetu. Na RS halali. Kwa sababu tukiangalia msimu imeisha hii, msimu iliyotoka ile tulichukua kombe ligi kuu.
Hii msimu pia hii tunakuja tunamaliza, tumechukua pia kombe na sio kombe moja, ngao ya jamii, FA, ligi kuu, na tukafika mpaka final ya shirikisho ya kila mbantu aelewe kama kila mbantu ilikuwa furaha yake, yani sio kila nilotiki, kila Mwafrika yote mbantu alifurahia kwa kuona timu fulani, na sio nembo ya Yanga ndio ilipanda, ila nembo ya Tanzania, kwa sababu ile timu ilitoka wapi?
FA
Tanzania. So ni kitu kikubwa sana, na tukiendelea kwenye malengo ya Yanga, ile yenye Rais alikuwa anaongea, Yanga isipofika sehemu fulani, isipochukua kombe, mniangalie mimi. Sasa njoo hiyo yenyewe inaanza tokea sasa hivi. Na hakuna tena mtu anaweza akasema kama malengo ya Yanga iko vibaya ama malengo ya Yanga iko wapi. No. Malengo ya Yanga inaweza sema kama iko 100 kwa 100, kwa sababu viongozi ni watu wenye akili, viongozi ni watu wenye wanajituma na hawalale. Kila siku wanatoa mbinu. Mbinu hii tunaweza tukaendaje tukafanya hivi. Si unajua watu wanaweza kasema leo Yanga ni kama vile ina utulivu fulani na ukimya fulani sijui nini. Wanazoea kwenye ile mambo ya Yanga kusema kama tukileta mchezaji mpaka airport watu wajae, mara tumlete rais tumemweka hapa, vile tusavipitia. Ndio vile kelele ya chura ndani ya maji mkataze tembo kunywa maji. Ndio wenzetu wako nao sasa hivi. Lakini vile tuvipitia zamani sisi. Ndio maana sasa hivi usajili wa Yanga unakuwa ukimya kimya ya usomi. Usiangalie jinsi yangu inatoboka tu akili. Sio unaelewa?
na usiku mwingi
Yani usiku mwingi, usiku
ndio mnafanya usajili, mnatambulisha.
watoto wameshalala. Yaani sisi hatutaki utambulisho wetu sio watoto kuona. Watoto wanahakikisha wameshalala, ndio vitu vinakuja sasa. Sijui unaelewa. Lakini ukiniambia kwenye usajili wa Yanga 7 perfect. Kwa sababu tumekuja kwanza na beki fulani. Ule mimi namuita tinga tinga. Jamaa na miguu ya hivi.
Gift Fred.
Ule jamaa na miguu ya hivi ule. Unaona jamaa na miguu ya hivi. Wewe tinga tinga. Kwenye starehe tinga tinga ikaingiaje?
Huyo nani sasa, Yao au Gift Fred? Maana wote mabeki.
Kuna mtu ametoka kule kwa Aziz Ki kule. Nani yule anaitwa?
Yao anaitwa Yao Kouassi Outoura.
Yaani ule jamaa miguu kama tinga tinga, kama ukikosa kumuita tinga tinga. Inaitwa nini ile manati?
Manati.
Kuna ile mti ya manati, angalia miguu yake. Sasa wewe baba, ile tinga tinga ikiingia sehemu kwenye starehe tinga tinga ikiingiaje?
Huyo Yao sasa.
Si unajua ile? Sasa ule baba kwanza pale ni points. Points moja wewe kwa hiyo beki. Sijui unaelewa. Ukikuja kwa ule beki ule beki ule alitoka Uganda ule.
Wakati ule sasa. Gift Fred.
Huyo jamaa huyo. Huyo kwanza mimi sema, unajua Bongo watu wengi hawaangalie mpira. Mimi ule jamaa ukiniambia kwa ajili yake, nimeangalia mechi ya Congo DRC na Uganda. Ule jamaa alikuwa na uwezo, alifanya uwezo wa kumkaba Mayele. Na unajua ukikuwa beki unamkaba striker kama Mayele. Ukiwa beki unamkaba striker kama Mayele na Mayele asingize goli. Yaani mimi kwenye level ya mabeki unaeneza. Sijui unanielewa? Unaeneza. Yaani ule jamaa alimkaba Mayele kwenye timu ya taifa ya Congo na Uganda. Alafu unaangalia sura yake sio ya kucheka. Sura sio ya kucheka. Yaani kwenye yule beki,
Hivi unaona ile picha yake jinsi anavyokaga, anakaaga vipi?
yaani ile,
Alafu ana ile ananuna fulani hivi.
yaani yule jamaa, wewe unaona gisi Dr. Aucho ipo. Aucho naye analeta huyo huyo tu.
Hebu nuna kama yeye.
Sasa alafu anajifanya kama unajua yule rapper alikuwa anaitwa Cisco ule. Yaani jamaa kama msanii fulani hivi, kama vile hawezi, kama vile Neyo ya Mitego, yani Neyo ya Mitego na anashusha kitu fulani hivi afu iko hivi.
Zile rasta sasa.
Alafu achana na huyu sasa. Sifa zao hizo niko nakupatia.
Ndio.
Unakuja kwa sifa ya Mbappe. Anaitwa nani?
Anaitwa Maxi Mpia Nzengeli.
Ya. Baba, unajua Kongo. Kongo ukisikia tuachane na vita Simba, tuachane na TP Mazembe ama vita. Kongo kusikia timu inayokuja ni na shine. Afu wakutolee ndani mtu captain wa hiyo timu. Kwa sababu sisi Kongo tunawaka hatuna ile ya kusema kama ukiwa na sifa kubwa Kongo ukijua lazima wakupatie wakusupport na wewe ndio uongoze wenzake. Tofauti na wenzetu wengine ukijua wanataka wakushushe wewe. Wanataka wakushushe ile kipaji chako. Ni tofauti na Kongo. Kongo akiona tu unajua lazima na hawezi kupatia captain ya bure tu. Sasa Yanga imemleta captain wa hiyo timu ya Manyema. Kisinda wamemtoa kule kule Manyema, kutoka Manyema akaenda Vita. Vita akakuja hapa. Sasa sisi tunamleta captain wa Manyema. Na ile timu ya Manyema FC ndio inafanya balaa sasa hivi ndani ya Kongo.
Ya Kongo.
Mimi mwenyewe nitoka Kongo sikuiacha, lakini naisikia. Sasa wanamleta captain wa hiyo timu Mbappe.
Mbappe.
Baba unafikiria kuna nini hapa? Tukiingia na chana kwanza naingia sasa kwa wazao.
Hapo sasa tuanze na nani? Tuanze na Kibabage Mkude.
Ah, sasa nicheke.
Jimmy, tunaanza na nani? Kibabage au Mkude?
Mimi naanza kwanza na mdogo.
Tuanze na Nixon Clement Kibabage.
Unaona Kibabage? Mimi kila siku nilikuwa naambia watu Kibabage ni damu ya Yanga. Unajua Yanga, sifa ya Yanga sasa hivi, sifa ya Yanga inataka isamini na isapoti vijana wale wanaojituma na wale watu wenye mpira yao ilikuwa kubwa lakini wakadharaulika sehemu. Ile ukija kwa Yanga kwa sababu ni kidude kikubwa. Yanga ni kama babu. Ni kama babu. Unajua wewe unaweza kumzingua baba mdogo, unazingua mpaka baba, unazingua shangazi, unazingua mama mdogo, lakini wanakupiga wanakufanya nini, lakini ukienda kwa babu hata ukimkosea babu anakulinda tu. Mtoto wa huyu mjukuu wangu. Na Yanga inachukulia wale watu kama wajukuu. Sasa mtu kama Kibabage, rafiki yake Kibwana Shomari, rafiki yake Dickson Job, rafiki yake Micheli.
Dickson Job.
Hao wengine wote wanakuwa makaka zake.
Sahi.
Na kila siku mlikuwa wanakutana wanatembea wote. Sasa akishakuja pale tayari ana raha, ana baraka yake. Hakuna pressure yenye utamuonesha. Tayari Yanga alikuwa asiyejua kabla hajaingia ndani ya Yanga, kwa sababu marafiki zake wako pale na yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuingia ndani ya Yanga. So anaingia pale na raha na kazi yake tunajua, kwa sababu yule mtoto umweke beki namba 3 ipo.
Anacheza.
Ukimweka winga ipo.
11 anacheza.
Na siku moja tutakuja mweka striker mfupi sasa. Kama waelewe. Striker mfupi kwa wote. Yaani Kibabage anakuwa pale striker mfupi. Striker?
Mfupi.
Ukimweka unamweka Kibwana Shomari, unamtoa kwanza beki, unamweka namba 6. Alafu unakamata Dickson Job unaweka namba 8 hapo. Unajua unaelewa? Dickson Job namba 8. Alafu unatafuta Dennis Kane, unamweka namba 10.
Namba 10.
Alafu unaweka sasa Kibabage namba 9. Watu wafupi tu pale mbele.
Na magoli fresh anaingia.
Baba, hata tunachana sifa za Kibabage. Anaweza kila kitu.
Bado mmoja sasa, Nungu Nungu Master Jonas Mkude.
Nungu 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 nungu
Mkude. Wewe mpe kidogo basi zile za Kikongo zile.
baba,
Nungu nungu.
nungu nungu wanungue ya Mkude wanungue wamekwacha bila aibwe hawajue uko napokuja Yanga Afrika yale ya watwe nungu nungu kakuwa kijana mama. Ukishavaa jezi ya kijani na njano lazima urudie kuwa kijana. Unajua nungu nungu huyo kakangu nungu nungu huyo, naweza nikasema kama tumepata mtu sahihi. Nungu nungu alikuwa ndani ya Simba pale katikati, hawezi pita ovyo ovyo. Hauwezi pita ovyo ovyo.
Sahi.
Kiukweli hawezi pita ovyo ovyo pale. Na sisi kwa Simba, kwa Yanga tumemchukua Nungunungu, ni mchezaji mzuri. Halafu tena kitu fulani tumeangalia thamani yenye wamempatia mwishoni. Kafanya kazi nyingi kubwa, miaka sijui 14. Lakini katolewa kama kitu fulani hivi kenye hakina thamani. Sasa nakurudilia tena ile nilikwambia kama Yanga ni babu. Wanaangalia kwa nini? Acha mtoto amekosewa kule kwa baba yake kule, sisi kama babu tutamkamata na tutamlea. Angalia kama unataka nikwambie kama Yanga ni babu unakubali. Mdasiri vipi? Shwaboy vipi?
Sure boy.
Itakuwa kisa nungunungu? Itakuwa nungunungu njoo kwa mbaya. Na atakuja pale anakuwa kijana. Leo hii Mdasiri anafunga mpaka timu kama TP Mazembe goli. Leo hii Shwaboy tokea alianza chezea kule Azam, hajawahi kutoa assist ya hivi kumpatia mtu kule Aziz Ki mbum bum tukamfunga Mtunisia huyo ndani ya Yanga tu. Sijui unaelewa? So pale kwenye nungunungu anakuja ni safi sana. Lakini wasahau ile ya kwao. Oh, sijui oh, tutamuita siku yetu ndio tukuje. Wewe umeshavaa kijani na njano afu utoke oh unaenda sijui hivi mlikuwa hivi walikuwa wanalala wanaota ama nini?
Hivyo nadhani inawezekana hiyo.
Yaani usavaa kijani na njano, kijani na njano. Kijani na njano afu wakwambie tio uende kuoga kule kwenye nyekundu na nyeupe.
Hapo enda kuagwa.
Baba utapigwa na radi. Utapigwa na radi hata mvua ikinyesha. Mbwa! Yaani ile haiwezi kuwepo. Usavaa kijani na njano wewe ni wetu. Yaani sisi ndio tutampatia sasa ile heshima yake yenye alipasha kupewa huko. Tutampatia na Jumamosi. Sifa zake yule jamaa mimi naona kama atakuwa anapiga madada. Yaani tukishashinda sometimes sisi kama Yanga kuna vitu fulani atakuwa anafanya ta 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 ta, alafu anafanya mpira Unaelewa? Pa pa pa.
Ana enjoy soka.
Ti ti. Unajua zile Morrison alikuwa anafanya anatembelea juu ya mpira. Sasa zile ndogo. Si atulete Onana ama Banana, tunaleta watu. Sijui unaelewa? Na hatuna pressure ya kuongea eti tunasajili hivi, tunasajili, tunasajili, tunasajili watu tunajua wenyewe wako na competition. Watu wenye wanaenda kwenye competition, watu wenye watatuletea sasa hivi Yanga sio Yanga. Unajua Yanga ilishakajiwekea level ya kujua kama sisi kwenye ligi yoyote ile akikuja na kila timu yote inajua tukifika kwenye ligi tukikutana na Yanga tunaenda kufungwa. So Yanga ligi ya Tanzania haihangaiki yake tena kwa sababu usajili wetu sio wa level ya ligi ya Tanzania. Usajili wetu tunaangalia sasa mipango, tulifika kwenye shirikisho, kwenye final. Leo hii tunapaswa jitahidi sasa tufike kwenye nusu final ya klabu bingwa, ama Mungu akitusaidia tufike hata kwenye final ya klabu bingwa, ama tukifika kwenye shirikisho tulete sasa kombe. Sisi hatuko tena watu wa kuangalia eti oh, tuangalie kwenye ligi timu fulani, timu fulani. Nasikia kuna timu fulani hivi imekuja sasa hivi inataka wacheze na Yanga. Wamepanda daraja tu ila wanataka wapande wacheze na Yanga. Sasa wewe usikuje kujipatia laana mapema. Usikuje kujipatia laana mapema, sijui anaitwa Mashujaa. Wewe utakuja kufungwa 15 bure, afu ndio kila mtu anakuchukia na utakuwa na mashabiki. Tafuta timu ya level yako, anza nayo.
Lakini alishawahi kucheza na mtani wako na akapata matokeo.
Nani?
Mashujaa alishawahi kumfunga Simba.
Level moja hiyo, sio level ya Yanga babake, sio level ya Yanga. Wale wanaweza kutaniana wenyewe kwa wenyewe wanajuana. Sasa wewe unaweza unakuja kufunga Yanga. Ile ni Yanga, this is Young Africans. Hiyo ni Hersi. Sijui naelewa, usitanie. Yaani wasilete utani ya kusema kama oh, nasikia wanalia sana, oh tukutane na Yanga. Sasa tukikutana na nyinyi mtakula 20. Mo Rais Karia, rais wa mpira Tanzania, wale watoto tuweke nao mechi ya kwanza. Si wanalia? Mtoto akilia mpatie pipi. Mpatie pipi, atanyamaza mwenyewe. So kama wanalia hivi uone, na tunataka watu kama wale. 20 hapo na mnakataliwa, yani mna na mpira na soka kama vile unaona Wahindi hawachezage tena mpira. Wahindi hawachezage tena mpira, sijui walifungwa kule 30 goli. Wakamwambia nyinyi hamtakia mpira za mguu. Mnatakia miguu ya mbao mbao. Na ndio watajua nao kwa nini kule Kigoma kukukua timu yenye ilikuwa kwenye ligi kuu. Sasa wao waombe hiyo.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.